Oscar Oscar sasa kama msanii, yeye pia ana kitu gani cha kuweza kuzungumza mara baada ya haya yote ambayo yametokea, akiwa kama msanii mpya kabisa na ngoma yake ya kwanza?
Mwana hip hop.
Yes, nafikiri moja kati ya kitu kizuri ambacho nimekiona na ndani ya masaa 24, na hii naomba ibakie kama kumbukumbu. Oscar Oscar ndio msanii wa kwanza wa Bongo Flava ambaye mara ya kwanza wakati anaingia kwenye game ndani ya masaa 24 tayari nimekuwa na views zaidi ya 100,000 on YouTube peke yake. Kama kuna msanii yoyote wa Bongo Flava hip hop kutoka hapa nyumbani amewahi kutoka kwa mara ya kwanza ndani ya masaa 24 akawa na views zaidi ya 100,000 kwenye ngoma, na huku nyuma yake hana lebo, hana msanii mkubwa ambaye anampush, mje mnipige. Hii ni record, lazima tuiweke vizuri. Lakini cha pili, nimeitwa BASATA. Hakuna msanii mkubwa yoyote Tanzania ambaye hajawahi kuitwa BASATA. So hauwezi ukawa msanii mkubwa kama hujawahi kuitwa BASATA. Kuitwa kwangu leo BASATA ni ishara tosha kwamba safari ya kuwa msanii mkubwa ndio kwanza imeanza. Nawashukuru sana walezi wetu BASATA, nimepokelewa vizuri. Kuna vitu nimejifunza pale, nimepokea miongozo, nimepewa maelekezo, na leo nitangaze rasmi kwamba nimejisajili rasmi kama msanii sasa wa Bongo Flava kutoka pale BASATA. Dr. Mapana ni moja kati ya watu bora sana, mtu msikivu, mtu ambaye anapenda kuelekeza, kutoa miongozo na kukufanya kuwa mtu bora zaidi. Kwa hiyo kwa safari yangu hii ya BASATA leo hii, nendeni mkaandike popote kwamba tayari kuna msanii mkubwa mwingine ameongezeka. Niko hapa najaribu kujichangachanga, dude la pili tunaliachia lini? Kwa tunaweza tukashauriana mimi na nyie na anayetusikiliza kwa sasa, dude la pili litoke lini?
The Switch.